Kwa kweli nimejisikia furaha sana kwa sababu mimi Dodoma nimefika, lakini sijawahi kuingia ukumbi wa Bunge. Kwa kusema ukweli, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni, ndugu Abbas Gulam Tarimba, kwa ukarimu wake, kwa usikivu wake. Napenda kumpongeza sana kwa uchapakazi wake. Tulimwamini, tukamchagua, tukamwona anatosha kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee na afya njema.
Tunafurahi sana. Kwanza kabisa tunamshukuru mbunge wetu Tarimba Abbas Tarimba kwa kutupatia nafasi hii sisi wana UWT, viongozi wa UWT wilaya ya Kinondoni, kwa kutupatia nafasi hii ya kutuleta bungeni. Kwa kweli tumefurahi sana na tumefarijika. Tumekuja huku bungeni, tumemshuhudia, tumeingia bungeni na tumemshuhudia akichangia hoja bungeni. Kwa kweli tumefurahi sana. Na licha ya hayo tu, tumezunguka sehemu nyingi sana. Tumeenda chuo kikuu cha UDOM, tumezunguka, tumeenda ofisi ya CCM makao makuu Dodoma. Kwa kweli tunafurahi sana na tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutupa nafasi hii ya kutuleta huku Dodoma. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Nijisikia faraja sana kwa sababu mimi katika maisha yangu nilizoea kuliona bunge nikiwa tu kwenye TV nyumbani kwangu nikiangalia TV, lakini jana nimeweza kulishuhudia kabisa live, yani ana kwa ana wabunge wakichangia hoja. Nimejisikia faraja sana. Narudia tena, bila mheshimiwa wangu Tarimba Abbas Tarimba kunileta huku nisingeweza kushuhudia hiyo. Kwa kweli narudia tena na nampongeza tena na namwomba Mungu azidi kumbariki sana sana.
Mimi kwa jina langu naitwa Didas Dominic Kamgisha, katibu jumuiya ya wazazi kata ya Mzimuni, ambaye ni katibu wa jimbo jumuiya ya wazazi. Awali ya yote napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba wa jimbo la Kinondoni. Naongea hivi kwa sababu gani? Ametuheshimisha jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi miaka mingi sana haijawahi kutoka. Mara ya mwisho tu ambayo ilitoka kwenda kwenye semina Morogoro ikiongozwa chini ya mwenyekiti wa chama kipindi hicho Mheshimiwa Madenge. Lakini kwa sasa hivi jumuiya ya wazazi imekuja hadi Dodoma, lakini kwa heshima na kwa mwaliko wa Mheshimiwa mbunge Tarimba Abbas wa jimbo la Kinondoni. Natoa shukrani zangu nyingi sana kwake kwa mambo anayoyafanya kila siku. Tukiangalia kwenye kata zetu, wajumbe wa mashina kawakatia bima za afya. Kwenye kata zetu, jumuiya ya wazazi tutaka kufanya jambo lolote lile, aidha swala la mabaraza, mikutano, yeye yupo, anakuja, tunashikiana naye mwanzo hadi mwisho. Tukiangalia masuala ya Chama cha Mapinduzi, ukimuita tu kama kuna shida moja mbili tatu, atakuja na atashiriki na atafanya kila kitu. Sasa niseme nani kama Tarimba? Tumekuja jumuiya ya wazazi huku, tumefika huku Dodoma, tumeingia bungeni. Jumuiya ya wazazi hatujawahi kuingia bungeni mule ndani. Ni mara yetu ya kwanza katika uongozi. Wabunge wengi wamepita, lakini kualikwa wanaalikwaga, wanakuja sana chama, lakini sisi wazazi hata mara moja. Leo ndio tumeweza kufika bungeni na tumeweza kuona. Tumetembelea chuo kikuu cha UDOM, tunasikia kinaongelewa UDOM chuo kikubwa, lakini tumefika kule na tumeona kila kitu. Tumejifunza, tumeingia kwenye kiwanda kimoja kinatengeneza wine. Tumeenda kule tumeangalia jinsi walivyoanza na mpaka sasa hivi walikofikia. Tumejifunza katika kutafuta hata ajira. Sasa ni jumuiya ya wazazi, tuna vijana wanatafuta ajira. Tumeshaongelea pale. Kama nafasi zinakuwepo watatuambia na tutaweza kuwaleta vijana wetu. Lakini tuseme tunatoa shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge. Mwenyezi Mungu ambariki na aendelee kumlinda na aendelee kufanya kazi zake za mara kwa mara kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kinondoni. Na sisi tunasema kwamba tuko naye pamoja kwa bega kwa bega na tutaweza kumwangusha. Tuende kushirikiana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo lake.
Naitwa Juma Yagara, katibu wa wazazi kata ya Makumbusho. Tumeweza kutekeleza yale yote ambayo tuliokuwa tumelenga kuweza kuyafikia kwa huku Dodoma. Kwa maana tumeweza kufika katika kikao cha bunge pale bungeni, lakini vile vile tumeweza kuenda kutembelea Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maana ya UDOM. Halikadhalika tuna kwa Dodoma hii Benjamin William Mkapa. Ni kweli ni hospitali kubwa sana na kweli tumefarijika kuweza kuona kazi kubwa na nzuri ambayo imeweza kufanywa na Chama cha Mapinduzi. Ujio wetu wa huku tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge Bwana Abbas Tarimba Gulam kwa hiki ambacho yeye ameweza kutufanya na kutugea sisi kama viongozi wa jumuiya hizi mbili kwa kutuleta huku Dodoma. Tumejifunza mambo mengi, tumeweza kufahamu vitu vingi kwa kile ambacho yeye amekifanya kwa kutuleta huku. Kiukweli na kiuhalisia tunamshukuru mno mno kwa yote ambayo ameweza kuyatenda. Tunasema Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kumjalia pumzi ili aendelee kuwepo, lakini pia amsaidie na kuweza kuhudumu katika utekelezaji wake wa majukumu ya kutusaidia sisi wana jimbo la Kinondoni kwa yote ambayo anastahili kuyafanya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ambariki na aendelee. Tunasema kiuhalisia lazima tuwe wa kweli, kwa maana tunazungumza mitano tena. Asante sana.
Yagala, tukimalizia hapo tunaona umesema mengi sana ya Mheshimiwa mbunge Tarimba Abbas, lakini mlipokuja mmejionea, mmepata historia ya Chama cha Mapinduzi tangu kilivyoanza, na ukiangalia pia maraisi, mawaziri wakuu, na jana pia mkaingia bungeni. Unawaambiaje wakazi wa kata Makumbusho unapotokea, wakazi wa jimbo la Kinondoni na Tanzania kwa ujumla? Vipi ulichojifunzia Dodoma?
Tumejifunza mambo mengi kama nilivyozungumza hapo awali, kwa maana wapo watu katika safari hii ambayo hawajawahi kufika Dodoma, ndio mara ya kwanza. Tayari elimu tosha ambayo tunakuwa tumeipata. Lakini kwa historia ya jumuiya yetu ya wazazi toka tangu na tangu, ndiyo mara ya kwanza jumuiya ya wazazi kwa maana ya viongozi kuweza kuletwa mkoa huu wa Dodoma kwenda kuhudhuria kikao cha bunge. Nayo hiyo pia ni historia. Lakini yote kwa yote, sisi ni jumuiya ya wazazi. Kufika kwetu huku Dodoma tumeweza pia kutembelea makao makuu ya jumuiya ya wazazi, na maana hiyo ni taifa. Tumefika ofisini kwetu, tumepaona, tumekutana na viongozi wa kitaifa, tumeongea nao, na pia hawa viongozi wa kitaifa wakajaribu kutugea elimu ni jinsi gani ya ufanyaji wa kazi. Tulipata kashoti semina pale. Kwa kweli tulifarijika mno na ni faida kubwa sana kwetu. Yaani kwa kifupi tu, hii safari kwetu imekuwa na faida kubwa mno mno. Yaani ina mambo mengi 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 ambayo tumeweza kujifunza kwetu sisi, yana faida kubwa, na tumeandika historia kubwa sana kwa kuweza kutekeleza haya ambayo tuliyoweza kuyatekeleza.